Na jinsi familia zinavyoteseka baada ya baba kufariki. Basi naomba kwenye mkoa wetu wa Mbeya, mkoa wa Mbeya unaongoza kwa unyanyasaji na ukatili wa kubaka na kulawiti watoto wadogo na wanawake. Naomba utunge wimbo wa kukemea hilo. Hiyo 250,000 nitalipa mimi. Na ninaamini tutakwenda kuponya mkoa wa Mbeya, tutakwenda kuponya Tanzania yetu, kwa sababu hayo matukio yamekuwa ya kiudhi na yanapoteza sifa nzuri ya Tanzania. Kwa hiyo baba, ninaamini hawa watoto watafanya hicho kitu na itampendeza sana Mungu. Lakini kwa eneo lako hapa baba mtumishi, kama kuna watoto wanaishi mazingira yale magumu kabisa, kupata shati na kaptula ya shule inashindikana, naomba mnitafutie watoto 10, nitawaletea uniform. Kwa sababu maneno haya tunayafanya ndani ya kanisa, basi tukayatende kwa usahihi. Tusifanye upendeleo kwa yule ambaye mzazi ana ahueni ya maisha. Ninafahamu kuna mtoto hata kupata eboebo ya 2000 ni kazi. Natamani nipate watoto wa hivyo. Niwapate watoto wale ambao hata eboebo ya 2000 mzazi hawezi. Nikiwapata 10 nitahakikisha na wanunulia shati, kaptula na viatu na soksi, madaftari, kalamu kwa kila mtoto nitamfanyia hivyo. Asanteni kwa CD, asanteni, nitasikiliza, nitakuwa barua na mimi nitaendelea kukemea unyanyasaji wa wajane, unyanyasaji wa familia zinazoachwa na baba anapofariki. Wenzetu akina baba wana raha. Hata kama baba ameoa mwanamke kama mimi ninayefanya kazi, ninapata ujira mzuri. Mimi nikifa ndugu zangu hawaendi kumsumbua. Lakini tuendelee kuwaombea ndugu wa wenzi wa wanaume. Kwa nini wao wanakuja kutusumbua? Mbona sisi tunaachia? Hizi mali zote si mema tukapenda kujirundikia. Siku moja tutaondoka tukiwa hata hili gauni sijavaa. Tumepata 346,000. Basi mimi niseme kupitia ibada hii tuwe tumepata 1,000,000, kwa maana ya kwamba uchukue 1,000,000 toa 346,000. Hiyo ya juu ndio itatoka kwenye mshahara wangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. 346,000 kwenye 1,000,000 nafikiri ni kama 664,000 kama sikosei. Basi baba mchungaji, tutaendelea kuwasiliana namna ambavyo umekuwa ukifanya. Mimi ninaishi kwa mshahara, mshahara wangu ni tarehe 30. Basi itakapofika tarehe 30 naomba unisumbue sana kama ambavyo umekuwa ukifanya. Katika mafundisho yangu ya kiroho mara nyingi nimekuwa nikisisitizwa, unapotoa sadaka yako kama hivi, isemee ile sadaka, mwambie Mungu, mimi nakwenda kutoa hii 700,000 pale Moravian ushirika wa Songwe, ninatamani 1 2 3. Mungu katekeleze kadiri ya mapenzi yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatimiza matamanio ya mioyo yetu kadiri inavyompendeza yeye, kwa sababu wakati mwingine tunakuwa tunatamani zaidi, na wakati mwingine tunatamani hata ambavyo hatuvistahili, na wakati mwingine pia tunatamani vidogo. Mungu tayari ametuwekea tunapaswa kupata zaidi, wewe unamwomba Mungu kidogo, basi huwa unajikuta umeomba kidogo ukapata zaidi. Hilo wengi huwa tunafurahi na kushangilia. Pale tunapoomba pakubwa tukapata kidogo, tunajisahau, badala ya kushukuru tunanung'unika mbele ya Mwenyezi Mungu. Hilo ni kosa, bado unakuwa unachuma dhambi. Basi tuwe watu wa kushukuru kwa kila jambo.
Tunajua kabisa ni Mungu amekuweka, na kwenye madhabahu hii tunatamka kwamba Mungu aendelee kukuinua kwa viwango vingine kwa vile ambavyo unamheshimu Mungu. Ulikuwa na sababu ya kusema nina mambo mengi, nina majukumu mengi, nina shughuli nyingi za kifamilia na taifa pia, lakini uliona ni vema uheshimu wito Wa kanisa letu na ushirika wetu siku ya leo kafika mahali hapa. Basi tuwe na sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yako na utayari wako kuwepo mahali hapa, na tuseme kwenye madhabahu hii kama kanisa kwamba Yesu wetu aendelee kukutunza, Yesu wetu aendelee kukuinua wewe na familia yako na jamii yako pia kwa ujumla. Lakini kupitia ibada ya leo na kupitia wito huu ulioitika siku ya leo, baraza letu na kanisa letu wameona wakupe kichache tu kama alama ya kwamba ulifika kwenye maeneo haya, na tunajua una watu wengi huko, kwamba utakapofika nyumbani kuwe na sababu kwamba nilikofika walinipokea salama.
Bwana Mungu, wewe ni Mungu mkuu. Asante Mungu kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Asante kwa kuwa wewe Mungu unatupenda watoto wako. Namweka mama huyu mikononi mwako, afanyike kuwa baraka, afanyike kuwa msaada kwa kila mmoja. Na kwa sababu hiyo naweka juu yake mkono wangu wa kuume, nikimwombea amani, nikimwombea baraka ziambatane pamoja naye, ziambatane katikati ya maisha yake. Na tena Mungu, mama huyu ninambariki, awe kiongozi shupavu, awe kiongozi hodari. Tunatambua makubwa ambayo Mheshimiwa Pombe John Magufuli rais wetu anafanya akiungana pamoja nanyi na kanisa la Moravian Tanzania, ushirika wa Songwe Viwandani. Tukiri wazi, tumeona mabadiliko makubwa awamu hii ya tano, na kwa sababu hiyo tupelekee salamu nyingi sana ukituambia, tumwambia Mheshimiwa Rais ya kwamba Moravian na Wakristo wakiungana na Wakristo wenzetu duniani wanaungana kukushukuru.
Naomba, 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 naomba usiwanyanyase wajane, usiwanyanyase hao, wala kunyang'anya mali zao, inauma sana. Unaponyang'anya mali zao, watoto wanapata shida. Unaponyang'anya mali zao, watoto wanaenda mitaani, tuwatende.